Karibu tena. Unyanyapaa katika jamii umetajwa na wanaharakati wa kutetea haki za kibinadamu kama kichocheo cha ongezeko la visa vya dhuluma za kijinsia katika kaunti ya Migori. Kwa mujibu wa mratibu wa maambukizi ya virusi vya HIV katika kaunti hiyo, Nancy Mwita, waathiriwa wengi wa dhuluma za kijinsia bado wanaogopa kujitokeza kwa kuhofia kutengwa na jamii. Mwita anaeleza kuwa visa zaidi ya 150 vimeripotiwa huko Migori katika kipindi cha miezi 6. Wanaharakati wanawarai waathiriwa sasa kuripoti visa vya dhuluma ili hatua za kisheria ziweze kuchukuliwa dhidi ya wanaoendeleza visa hivyo. Aidha, wamezitaka jamii zinazoishi Migori kutoficha visa hivyo au kutumia wazee kusuluhisha, kwani mara nyingi mbinu hizo zinasababisha dhuluma kuendelea.
Very committed to ensuring that we end GBV among the key population who are very, they are people who face a lot of stigma and discrimination, and at times they shy away from coming to the facilities. So we do outreaches to ensure that they know that they have a right to seek health services and they will be offered quality services, whether it is in the health facility or in the diocese where they are offered.
Look at the number of violations and the cases whereby being reported by Key Population Program. Yes, they are going up, but of course, as a county, together with the Minister of Health and other stakeholders, we really try to come in with more strategies, more measures to improve and reduce GBV cases. We've done referrals. We connect very closely with the respective sub-counties to make sure that whenever there's a case, there's a violation, GBV cases are referred to these facilities. And again, at the end of the day, there's justice received to this survivor.